Watu waweze kukusikiliza, kuna maneno yanatakiwa yazungumze, si sawa eh? Kwa sasa na sisi ili kusudi tumjue Yesu lazima tujishughulishe na nini? Na mambo yake. Leo sitaki kuhubiri, nataka nifundishe. Amen. Okay, tutashare maneno machache hapa. Kama na Biblia yako sasa unaweza ukafungua. Okay, tukitazama kwa hawa ambao wametutangulia, mitume na manabii walifanya mambo makubwa sana ambao tunawasikia mpaka leo wapo kwenye Biblia. Amen. Kuna mahali walianza. Yaani kuna msingi waliujenga. Amen. Ambayo huo msingi walioujenga umewafanya mpaka leo wanafahamika. Amen. Tunapokuwa na Pastor Cheyo hapa, kuna misingi alijenga wakati alipokuwa bado mtoto, alipokuwa bado mdogo kama sisi vijana. Amen. Ndio maana leo hii amesimama hapa imara. Haikuwa rahisi. Sema amen. Hata wewe hapo ulipo haikuwa rahisi. Amen. Okay, lakini tutaenda kutazama kitabu cha Luka 19 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Amen. Unakutana na somo moja. Tusome 19 1 hadi 6. Sasa hapo ni kusoma utakuuliza Mungu, hebu ngoja leo unaweza kusema TRA. Amen. Sasa huyu jamaa alikuwa ni mfupi sana kiasi kwamba nahisi hii meza ni mrefu sana. Amen. Sasa huyu jamaa alikuwa anasikia Yesu lakini alikuwa hajawahi kumuona. Wakati sasa Yesu anapita kwenye ile njia ambayo Zakayo alikuwepo, akapata taarifa ya kwamba Yesu atapita katika njia hii. Sasa na ule ufupi Zakayo aliokuwa nao, akajiuliza, mimi nitapataje kumuona huyu Yesu? Yaani maswali yakawa mengi sana moyoni mwa Zakayo. Amen. Lakini baada ya pale nikajiuliza sasa huyu jamaa kwa ni mfupi, yaani alikuwa anafikiria fikiriaje mpaka muone Yesu? Amen. Sasa haikuwa rahisi ili amuone Yesu mpaka apate ile akili ya kwamba panda mti ili umuone. Manake hiyo ni nguvu ya Mungu. Amen. Lakini ni njia nyingine, ni tekniki nyingine ambayo inatakiwa, yani kwa akili ya kibinadamu, kama huna nguvu ya Mungu hauwezi kuwaza kitu kama hicho. Amen. Lakini Zakayo ikamjia moyoni, panda mti utamwona. Na baada ya kupanda mti, Yesu akapita pale kwenye ule mti. Alipofika pale akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka. Amen. Kwa kile, yani ile ndoto aliyokuwa nayo Zakayo ya kumwona Yesu ikatimia pale pale. Amen. Sasa na mimi nataka nikwambie leo hautatoka kama ulivyokuja. Lazima umuone Yesu katika maisha yako. Amen. Tutaenda haraka haraka kwa sababu na muda mchache sana. Amen. Lakini tutashare tena, tutaangalia kitu ambacho kinasababisha ili usimwone Mungu. Ni nini kinasababisha usimwone Mungu kwenye maisha yako? Amen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unakutana na historia kuanzia sura ya kwanza kushuka chini, unakutana na wakati ambao Adam alikuwa anaongea na nani? Na Mungu. Yaani Mungu alikuwa anaongea na mwanadamu live kama hivi mimi na ninyi tunaozungumza. Si sawa? Lakini inaonekana baada ukisoma Mwanzo 2:17, wakati Mungu anamwambia Adam, yale matunda yote ya mti wa bustani utakula, lakini tunda la ujuzi wa mema na mabaya usile. Maana yake ni nini? Mungu alikuwa anaongea na mwanadamu live kama hivi mimi na ninyi tunazungumza. Lakini kinachosababisha mtu asisikie sauti ya Mungu ni maisha ya dhambi. Sema maisha ya dhambi. Leo ndio tunatakiwa tuyakatae leo. Amen. Maisha ya dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa 9, inaonekana baada ya pale Adamu kutenda dhambi akajificha. Yaani wakati Mungu amekuja kuzungumza na Adamu, yaani aliposikia ile sauti tu, Adamu yaani alijificha, yaani kwa sababu alijua. Aliogopa kwa sababu anajua ni agizo Mungu alimwambia, mwanangu hakikisha huu mti usiguse. Siku utakapogusa hakika utakufa. Amen. Sasa ukisoma hii sura unaona pale sasa Adam akajificha. Kwa maana yake ni nini? Mwanadamu unapoishi maisha ya kinyume na Mungu, kuna vitu vinakufa katika ulimwengu wa roho. Amen. Ndio maana muda mwingine ukifanya kosa, kama umemkosea baba ama mzazi, mtu yoyote yule akifika nyumbani, ukisikia amegonga hodi, yani moyo wako unaanza kujiuliza, yani hapa tayari. Amen. Mimi nakumbuka kuna siku moja tulipata wageni nyumbani. Yaani walikaribia kufika, mimi nikatangulia, mama akaniambia tangulia nyumbani. Nilipotangulia mboga yote nikala. Na ile mboga ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya nini? Ya wageni. Kwa hiyo mama alipofika akagonga jikoni, mimi nikajificha chini ya nini?
Ya ufunguni. Kwa sababu najua nilichokifanya. Akienda jikoni mboga nakuta hakuna. Amen. Kwa na dhambi ndivyo ilivyo. Ukitenda dhambi, yani ukimkosea Mungu, yani Mungu anakaa mbali na wewe. Kwa ukisikia sauti ya Mungu unaogopa. Amen. Sasa ndio maisha ambayo baadhi ya wanadamu tunayaishi leo. Tumekuwa mbali sana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana muda mwingine tunasema kwamba Mungu haongei, lakini no, Mungu anaongea na wanadamu, lakini hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu ya maisha ya dhambi. Amen. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 22 inasema kwamba zikimbieni tamaa za ujanani. Ni mambo mengi ambayo tunakutana nayo, kama si mkono wa Mungu hatuwezi kufika mahali. Amen. Yaani Biblia inatuweka wazi, yaani maisha yetu tunayoishi yako kwenye Biblia. Na wanatuelekeza kila kitu, mwanangu fanya hivi na hivi uweze kumuona Mungu. Amen. Lakini leo hii kuna vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya hizo siku zilizopita, watu walikuwa wanabarikiwa. Kupitia maisha yako ukitembea mitaani ulikuwa na sifa nzuri. Lakini leo hii hivyo vitu vimekufa kwenye maisha yako. Amen. Ulikuwa ukija hapa kanisani ukicheza sifa, watu wanabarikiwa hata kabla ya neno. Lakini leo hii vimekufa kwa sababu ya maisha ya dhambi. Amen. Lakini natamani umuone Yesu katika jioni ya leo. Sema amen.
Amen.
Okay, tutaenda sasa kuangalia ili umuone Yesu lazima ufanyeje. Kitu cha kwanza ili umuone Yesu katika maisha yako, tenga muda wa kusoma neno la Mungu. Yaani uwe na njaa ya kusoma neno la Mungu. Jambo la pili, tenga muda wa kutafuta Bwana. Maana yake maombi, uwe na maombi yako binafsi. Cha tatu, kuwa mpelelezi wa habari za Yesu kama wale wanaofuatilia mambo ya Yanga na Simba wakati wakienda kubeti ili waweze kupata mkeka. Amen. Wakapata kushinda. Amen. Lazima uwe mpelelezi. Usipokuwa mpelelezi wa habari za Yesu utaishia hapa hapa. Amen. Ukitaka kumuelewa zaidi mwenyekiti wetu, amen, lazima ufuatilie habari zake ilikuwa kuwaje huku chini. Yaani lazima kuna maneno utakayoanza kusikia alianza hivi na hivi mpaka leo aliposimama. Amen. Jambo la nne, upende ibada kuliko kitu chochote. Yaani kama leo siku ya Jumanne tunajua ni siku ya vijana. Amen. Hakuna haja ya kutumiwa SMS, unajua kabisa ni wajibu wako wa kuja kwenye ibada. Amen. Yaani moyo mwenyewe unakusukuma, leo kuna ibada ya vijana, nenda. Amen.
Amen.
Jambo la tano, ukuishi maisha matakatifu. Amen. Ya, lakini pia tunaona ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kushuka pale chini, utakutana na historia moja ya Petro wakati alikuwa akitangaza akihubiri habari za nani? Za Yesu Kristo. Amen. Yesu ukimheshimu na atakuheshimisha, hawezi kukuacha kama ulivyo. Amen. Ni sawa, kuna wakati mwingine unapitia changamoto kadha wa kadha, lakini amini kuwa Yesu yuko na wewe. Amen.
Amen.
Kuna vitisho vitakuja, na vitisho vya shetani vinapokuja katika huduma unayoifanya ni kusudi wewe urudi nyuma. Amen. Unaamini katika kazi ile unayoifanya, yote ile ambayo unaifanya, mtu anaweza kaokolewa? Unaliamini hilo? Yaani tukiachana na mahubiri ya mchungaji, wewe yani ile kazi unaifanya, unaliamini hilo? Protocol, kupitia protocol watu wanaweza wakaokoka. Amen. Kupitia gift mpiga ngoma watu wanaweza wakaokoka. Kupitia washarini watu wanaweza wakaokoka. Amen. Lakini sasa ni vitu vingi ambavyo unakutana navyo na wewe unajua ni wapi umeenda kinyume na Mungu. Wewe mwenyewe unajua na moyo wako unakwambia, mwanangu, kweli umeniasi. Sasa unahitaji nguvu ya ziada ya Mungu ili uweze kutoka hapo urudi kwenye vile viwango vingine. Hii namba hii, unaona hii namba hii? Hii namba mchungaji hawezi kuibadilisha pasipo mimi na wewe kupiga magoti ili namba ibadilike. Amen. Kwa hii ni shughuli yetu hii namba ibadilike. Lazima si mimi na wewe tupambane, tufanye mchakato. Amen. Kwa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 5 pale utakutana na historia ya Petro wakati akiwa akihubiri Injili. Watu walikuwa hawapendi kusikiliza habari za nani? Za Yesu Kristo zienee katika mji ule. Lakini Biblia ikasema kwamba Petro wakaja wakamkamata. Amen. Watu walipomkamata Petro wakampeleka gerezani. Walipompeleka gerezani, Petro hakutishika kamwe. Amen. Alikubaliana nao na hakusema chochote kile. Amen. Lakini je, wewe leo uko tayari kutangaza habari za Yesu Kristo ukamatwe na kupelekwa huko? Upo tayari?
Uko tayari? Leo hii kabisa tumekaa na watu kwenye daladala, unamwona kabisa huyu mtu kuna moja mbili tatu hayuko sawa sawa. Amen. Yaani unakaa na mtu kabisa unasikia anaongea na simu, bwana kuna moja mbili tatu. Baada ya kumshuhudia, mwambie bwana hapana, hicho unachokiwaza sio kizuri mbele za Mungu, ni chukizo. Wewe unamnyamazia tu. Mitaani kule, vyuoni, shuleni, kazini kabisa tunaishi nao watu hao. Amen. Na unaona kabisa maisha wanaoyaishi, badala ya kuelekeza bwana hapa kuna moja mbili tatu. Amen. Lakini wewe huambii, unachukulia kawaida, unanyamaza tu, halafu unasema wewe Mkristo. Hivi kweli? Amen. Mimi namshukuru Mungu baada ya kupata kale kaeneo pale Kariakoo, kuna vijana mpaka sasa hivi maisha yao yamebadilika. Tunapitia changamoto kubwa sana, tunatukanwa, tunadharauliwa sana, lakini kuna watu wanampokea Yesu kupitia meza ile ya kuuza vyombo. Na kuna vijana tuko nao hapa kanisani, kwa sababu ya ushuhudiaji tunawaambia acha. Kuna vijana wao walikuwa ni wavuta sigara, yani muda wote ni sigara mdomoni. Ukianza kumwelezea habari za Yesu Kristo, anakutukana matusi ambayo hayafai. Lakini wakati wanatukana matusi, mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa kusema, sasa wewe mtumishi, wewe unaambiaje habari za Yesu Kristo unanyoa kiduku? Niliambiwaga hivyo. Amen. Kwa nikakosa kitu cha kuwajibu. Lakini kadri tunavyozidi kukaa nao vizuri kulingana na yale maisha tunayoishi nao. Amen. Amen. Kulingana na yale maisha ambayo wanaona tunayaishi, vijana wanabadilika. Amen. Hey, bahati nzuri niko na Evod, yeye mwenyewe anaweza kashuhudia. Watu wanaokoka. Amen. Nikasema ngoja kwanza nisipoteze point, kwanza tuende kwenye somo letu. Amen. Sasa ukisoma hiki kitabu cha Matendo bwana, utakutana na habari ya Petro. Petro baada ya kuchukuliwa kupelekwa gerezani, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea usiku Petro. Amen. Akamwambia Petro, amka tuondoke. Kumbuka na gereza lile, vitasa vya zamani ni tofauti na vitasa vya kisasa. Kwa unaweza kuona namna gani ukiishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu, hawezi kukuacha kama ulivyo. Hiyo changamoto ulionayo ni ndogo sana mbele za nani? Za Yesu. Ni ndogo sana. Isipokuwa wewe unaiona ni kubwa kwa sababu ya maisha ya dhambi, ya kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu. Sema amen. Sasa baada ya malaika wa Mungu kumtoa Petro pale gerezani, akampeleka wapi? Hekaluni. Alipomfikisha pale hekaluni, Biblia inasema ukishuka pale chini ukiendelea kusoma, Biblia inasema idadi ya wanafunzi wanawake kwa wanaume waliompokea Yesu Kristo ikaongezeka. Sema amen. Lazima tuwe kama Petro, tusiogope vitisho. Vitisho ni vingi sana. Muda mwingine kuna mtu unaweza kumshuhudia akakuongelesha kilugha. Unamwambia habari za Yesu Kristo, akwambia sasa mimi Yesu namjua kuliko wewe unavyomjua. Amen. Lakini hata kama namjua kuliko wewe unavyomjua, yako maneno mawili matatu ambayo ukiyaongea kwenye maisha ya yule mtu yatamubadilisha. Amen. Lakini je, uko tayari?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Usikubali kukosa ufalme wa Mungu. Ni heri ukose heshima hapa duniani, lakini katika uzima wa Mungu fanyaje? Upate. Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 1:12 inasema wote waliompokea Yohana 1:12 inasema kwamba wote waliompokea amewapa uwezo na kufanyika watoto wa Mungu. Amen. Hakuna heshima kubwa kama hiyo bwana. Yaani umepewa uwezo na Mungu, sio rahisi. Amen. Wala sio waziri, yaani Mungu mwenyewe anakuambia, mwanangu Liga, pokea nguvu. Ni heshima kubwa sana. Sema tunajidhalilisha sisi wenyewe. Tunajichukulia kawaida kwa sababu tumevunja nini? Maagano. Sisi ni watoto wa agano. Ni watoto wa maagano. Tuna agano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Amen. Muda unaenda, muda unaenda. Kwa sasa tunahitaji kuishi maisha matakatifu. Mambo yasiyompendeza Mungu tuachane nayo. Amen. Najua nimeongea sana. Kuna vitu Au kuna neno moja tu ambalo umelishika. Amen. Najua leo umekuja na huzuni, hata kama huna nauli mfukoni, amini. Amini. Mungu anaweza kufanya jambo jipya katika ibada hii.
Amen.
Hata kama umetoka nyumbani, mazingira nyumbani hayaeleweki. Amen.
Amen.
Amini ya kwamba Yesu anaweza kufanya jambo jipya katika ibada hii.
Amen.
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 Kwa katika yote ambayo nimezungumza, huenda kuna moja mbili tatu limekugusa. Na wewe kuna mambo ambayo unayafanya kabisa, unajua mimi hapa nipo kinyume na Mungu. Na kuna vitu ulikuwa ukivifanya siku zilizopita vilikuwa vinampa utukufu Mungu, lakini leo hii hiyo karamu uliyokuwa nayo imekufa, imerudi nyuma. Maana yake ile nguvu uliyokuwa nayo imetoweka kwa sababu ya maisha ya dhambi, maisha ya kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu unayoyaishi. Amen. Natamani leo kila mmoja mmoja afikirie, achunguze moyoni mwake, ni wapi amekosea, ni kitu gani ambacho amekifanya akaenda mbali na Mungu. Amen. Leo hii jioni ya leo tunahitaji kurejesha mahusiano ya Mungu ili tuweze kutoka kwenye hii namba. Amen. Ili tuweze kutoka kwenye hii namba, lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Utakapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata ukienda kushuhudia hautapata shida. Ni vyepesi sana watu kupokea. Unaweza kumshuhudia leo asiokoke, lakini baada ya siku kadhaa, mbili tatu, ataokoka. Amen. Ngoja niwape mfano mmoja, lakini samahani. Wakati rafiki yangu mmoja anakuja hapa kanisani, alikuwa na maumivu sana mengi moyoni. Yaani ukimwangalia mpaka mimi nilikuwa naogopa. Lakini kadri anavyozidi kuja ibadani, naona kuna mabadiliko, maana yake kuna kitu anakipokea. Ogopa mtu anakuja kwenye ibada. Yakobo ni mtaalamu wa kuimbisha sebene. Yaani anachimbua chimbua hata wale watu ambao yaani huyu mtu kabisa hawezi hata kutikisika. Yaani anajitahidi. Lakini huyo mtu, hebu fikiria siku ya Jumapili ibada ya pili. Yaani muda ule watu hapa mbele tunatoka jasho, lakini yeye amekaa. Anawaza mimi leo nakulaje? Kodi imeisha, Mungu wangu. Amen. Lakini baada ya huyo mtu kuendelea kuhudhuria, leo hii naona anarukaruka. Maana yake kuna vitu anavipokea. Amen.
Amen.
Kuna mabadiliko. Amen. Kwa maana yake hivi vitu vinavyofanyika unaweza kuchukulia kawaida, lakini kuna watu wanajengwa, kuna watu wanainuliwa. Hii ibada tunaichukuliaga sana, yani tunaichukulia tu kawaida kawaida, lakini kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanapokea. Amen. Okay, kwa tutaenda kusimama tuombe Mungu kila kitu kilichopotea, huduma ulizokuwa nazo zimekufa, viwango vya kiroho ulivyokuwa navyo vimerudi nyuma. Tunaenda kuvirejesha katika jina la Yesu. Amen. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 15 na ule mstari wa 7 inasema kwamba maneno yangu yakikaa ndani ya mioyo yenu, yaani maneno ya Mungu yakikaa ndani ya moyo wako, sio umbea, sio matusi, sio roho mbaya, sio mawazo mabaya, maneno ya Mungu yakikaa ndani ya moyo wako, omba lolote unalotaka mwanangu, utatendewa. Yaani bado Yesu anazidi kuweka wazi mwanangu, hakuna kitu kilicho kigumu mbele za Mungu. Hata kama ni changamoto ambazo unazipitia, hebu mkabidhi Mungu, mpe nafasi Mungu aingilie kati, aingilie kati. Amen. Mpe nafasi Roho Mtakatifu atengeneze. Kwa akili yako hauwezi. Unaweza kuwa na elimu, lakini elimu ulionayo mbele za Mungu haiwezi kusaidia chochote. Lakini unaweza kuwa na hekima na hofu na njaa ya kumjua Mungu, ukafanya mambo makubwa. Amen. Kwa wewe fikiria ni wapi ambapo umeenda tofauti na Mungu anavyotaka. Ni nini kinakusumbua kwenye maisha yako? Ni nini ambacho unatamani Mungu afanye katika jioni ya leo? Mwambie Mungu arejeshe tena mahusiano kama mwanzo ilivyokuwa, umjue na umwelewe zaidi na zaidi. Amen. Kwa unaweza kufungua kinywa chako ukaanza kumwomba Yesu Kristo.